Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya pili ya simulizi yetu tamu I Miss You, yani nakukumbuka. Katika sehemu ya kwanza kabisa tulikuwa tumeishia pale ambapo binti Lisa ambaye alikuwa ameelekezwa na dada yake kwamba aelekee kwa Clarence kwa ajili ya kwenda kusoma masomo ya ziada ili kuweza kumkomboa katika masuala mazima ya kufeli mitihani na kufeli. Akawa ameenda mpaka chumba anachoishi Clarence, na alipokuwa amefika alimkuta Clarence mwenyewe yuko nje. Kwa kuwa alikuwa fahamiani, akauliza, kaka mambo, samani naomba kukuuliza eti hiki ndio chumba anachoishi Clarence? Hiyo ilikuwa ni sauti laini kabisa ya mrembo Lisa akimuuliza swali Clarence. Sauti ya bimdada Lisa ilisababisha mtetemeko mzito sana ndani ya ngoma za masikio ya Clarence na kumfanya apoteze mwelekeo kwenye game ambalo alikuwa anacheza wakati huo. Mara baada ya kuinua macho yake alishangaa kukutana na sura ya mwanadada ambaye hakuwa Wema Sepetu kama alivyokuwa amehisi kwenye sauti, lakini aliyemuona pale alikuwa ni mrembo zaidi kuliko hata Wema Sepetu. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa mapigo ya moyo ya Clarence kwenda mbio mbio kisa tu uzuri wa mwanamke. Moyo wa Clarence uliacha kazi ya kusukuma damu na kuanza kusukuma hisia za mapenzi. Jambo lile likamshangaza sana Clarence, kwani hakuwahi kabisa kupata mtikisiko kwenye kuta za moyo wake zinazoshikilia hisia za mapenzi. Wanakuambia bwana, kuna mtu anayependa kuwa single bwana, ni vile tu bado hajakutana na anayempenda. Basi ngoja tucheke msikilizaji kilichokuwa kimeendelea katika simulizi tamu kweli kweli ya I Miss You, yani nakukumbuka, tukiwa tupo katika sehemu ya pili. Mtunzi ni Heri de Souza, mwite Silentkiller au Heri Mpili. Ni pamoja kujua nini kilijiri. Mimi director ni kutokea hapa Simulizi Mix, na nakumbusha tu kwamba simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia ndani ya S Mix hapa pale pia unaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Twende pamoja kujua nini kiliendelea. Wewe mkaka, hey, wewe. Mbona nijibu kitu bado unanitazama tu kama sanamu? Lisa kaongea na kumfanya Clarence ashituke kutoka kwenye wimbi kubwa la mawazo. Abe, ndio, na ada. Samahani dada, nilikuwa niko mbali kidogo. Ila ni hivi, siku hizi nimeacha kabisa kuuza perfume. Labda nikuelekeze tu mahali ambapo zinapouzwa dada yangu. Hilo lilikuwa ni jibu la Clarence kuhusiana na swali alilokuwa ameuliza Lisa kuhusu chumba anachoishi Clarence. Kwa hakika muonekano wa Lisa ulikuwa ni kama pombe akilini mwa Clarence. Mtaalamu alijikuta analewa bila hata kutumia kilevi chochote. Swali lilokuwa ameulizwa lilikuwa haliendani kabisa na jibu alilotoa. Ah, we kaka ni hamnazo kabisa yani. Kwani mimi nimekuambia kwamba nina shida na perfume? Au unataka kunitangazia biashara yako ili tu upate soko, si ndio? Au unanitangazia ili nikuone kwamba ni mfanyabiashara au una pesa, sio? Yaani kichwa bwana kina watu wa hovyo kabisa. Mimi nakuuliza wapi anakoishi Clarence, wewe unaanza kunijibu kuhusu maperfume yako hapa? Da, samahani dada, akili yangu ilikuwa iko mbali hivyo sikukuelewa vizuri. Okay. Kwa hiyo shida yako ni kujua kama hapa ndipo anapoishi Clarence, si ndio? Ya, hilo ndilo nileta hapa na sio kingine. Au mengine mimi hainihusu kabisa. Okay. Kwa hiyo ukimwona wewe Clarence au ukikutana naye unaweza kumjua? Da, na wasiwasi nawe kaka. Hivi ngoja nikuulize kitu kwanza. Hapa chuo ni mwanafunzi au upo kwa ajili ya kuuzia wanafunzi perfume? Kwa nini unauliza hilo swali dadangu? Kwa sababu unaonekana kabisa kama ni mtu ambaye asiyekuwa na akili kichwani, maana maswali ambayo unaulizwa na majibu ambayo unayatoa hayafanani kabisa. Sasa kama hujui kujibu swali utawezaje kufaulu mitihani ya darasani wewe? Da, umefika mbali sana dada. Ila fresh, ngoja nikupe jibu ambalo nilitaka kulisikia. Clarence anaishi kwenye hiki chumba. Clarence akaongea kisha akakamata simu yake na kuendelea kucheza game lake. Lisa aliamua kuachana na Clarence kisha akaanza kugonga mlango wa chumba alichokuwa ameambiwa kwamba Clarence anaishi. Fikra za Lisa zilionyesha kwamba yule aliyekuwa amemkuta pale nje asingeweza kuwa ndo Clarence mwenyewe kwa kuwa muonekano wake ulikuwa ni wa kawaida sana. Kwa namna ambavyo jina la Clarence lilikuwa ni maarufu chuoni, kwa wale wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao walikuwa hawamfahamu kwa sura walizani kwamba labda jamaa ni mtu fulani hivi mwenye muonekano wa kitanashati sana. Tai shingoni na ninginia muda wote, nywele safi, avai vipensi, yani ni suruali ndefu muda wote, kiatu cheusi mguuni, yani ni bandika bandua, lakini kumbe alikuwa ni mtu anayeishi kinyume kabisa na sifa zote alizokuwa anazifikiria. Mara baada ya Lisa kugonga mlango, kuna sauti ikasikika ndani ikiwa inamkaribisha aingie. Lisa alisukuma mlango kisha akaingia ndani. Mara baada ya kuingia ndani alikutana na Charles uso kwa uso. Pale pale Clarence alijikuta akiwa anavurugwa na uzuri wa Lisa, hivyo alijikuta anatamani kupata saini ya penzi la mrembo huyo. Kwa wakati ule Charles alikuwa amevaa nguo zake za mtoko, maana alikuwa na ratiba ya kwenda beach kupunga upepo na mpenzi wake. Na ambavyo Charles alikuwa amevaa na kupendeza, moja kwa moja Lisa aliamini kwamba yule ndo alikuwa Clarence mwenyewe. Bila kuuliza chochote akamsogelea kisha akamuita kwa jina la Clarence kana kwamba alikuwa anamfahamu mtu huyo kwa asilimia zote. Clarence, mambo, mimi ndo Lisa, nimekuja ili tuanze rasmi kipindi kama ambavyo ulivyokuwa umeongea na dada. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mrembo Lisa kwenda kwa Charles. Kauli ya Lisa ikamshtua sana Charles, kwani yeye hakuwa Clarence kama ambavyo alikuwa ameitwa.
Lakini sasa Charles alishaelewa lengo kuu la yule mtoto wa kike. Alishaelewa kwamba lengo lake lilikuwa ni kuonana na Clarence kwa ajili ya kufundishwa. Lakini pia aligundua kwamba yule mtoto wa kike alikuwa hamfahamu kwa sura Clarence, na kwa kuwa Charles alikuwa ametokea kumpenda yule mrembo, pale pale akaamua kuvaa sura ya Clarence na kuamua kutumia jina la Clarence kama njia ya kuweza kumpata Lisa. Kwanza kabisa ile safari ya kwenda matembezi ikavunjika, kisha akamkaribisha Lisa mezani na kuanza kumuuliza maswali machache kuhusiana na vitu ambavyo anataka kufundisha. Lisa akamuelezea Charles kila kitu, kisha darasa likaanza rasmi. Kule nje Clarence alishangaa baada ya kuona jina lake haliitwi ndani, maana alitegemea kwamba angeitwa ndani na Charles kwa kuwa yule mrembo alikuwa anamtafuta yeye na sio mtu mwingine. Ila kwa akili haraka haraka Clarence alihisi labda Charles alikuwa anamtongoza yule mrembo, maana jamaa alikuwa hakubali kabisa kupitwa na sketi bila kumwaga sera zake. Akiwa anaendelea kuwaza, ghafla ujumbe wa maandishi ukaingia kwenye simu yake. Clarence, Lisa amekuja kwako, nilimpa maelekezo afike kwenye room yako. Vipi, umeona naye tayari? Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa maandishi ambao ulikuwa umeingia kwenye simu ya Clarence ukitoka kwa Mary. Ujumbe ule ndio ulikuja kumsanua Clarence kwamba yule mwanamke ambaye alikuwa yuko ndani na Charles ndio yule aliyekuwa ameombwa na Mary kwamba amfundishe. Baada ya kukumbuka hilo jambo, akaamua kuingia ndani ili akazungumza naye vizuri. Clarence alifungua mlango wa chumba chao kisha akaingia ndani. Mara baada ya kuingia ndani alishtuka baada ya kumkuta Charles ameketi kwenye meza na mtoto wa kike huku akimfundisha banda za masomo mbalimbali. Kwa Charles, kumbe ulikuwa nje mwanangu. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Charles mara baada ya Clarence kuingia mle ndani. Kauli ya Charles kumwita Clarence kwa jina lake ilimshtua sana Clarence. Clarence alimtazama Charles kisha akamwona jamaa yake akimkonyeza jicho ikiwa ni ishara ya kumtuliza asithubutu kabisa kuhoji chochote kwa wakati ule, maana angeharibu kabisa mipango. Kwa akili haraka haraka Clarence alishaelewa mchezo ulikuwa umechezwa na Charles. Alijua kwamba tamaa za rafiki yake zimemfanya atumie umaarufu kwa jina lake ili ampate kimapenzi mtoto wa kike. Kwa tafsiri rahisi ni kwamba kuanzia wakati ule Charles ndo alikuwa anatumia jina la Clarence na Clarence alikuwa anatumia jina la Charles. Kwa heshima ya Mary, Clarence hakufurahishwa kabisa na jambo lile, maana lisingeleta picha nzuri endapo Mary angegundua kwamba mdogo wake alikuwa hafundishwi na Clarence. Clarence alijua kabisa kwamba Charles hakuwa na uwezo wa kumfundisha Lisa na kumfanya faulu vizuri mitihani, kwa kuwa yeye mwenyewe alikuwa na ufaulu wa kuungaunga tu kwenye mitihani yake. Clarence aliwaza kwa sekunde kadhaa kisha akaamua kupanda juu ya kitanda chake na kujilaza kwa muda huku akiwacha Charles na Lisa wakiendelea kufundishana. Charles alijitahidi kwa kadri awezavyo ili mradi tu kumuonesha mrembo kwamba kichwani kwake kulikuwa kuna dhahabu na sio mapovu. Mwanaume alijikakamua kumuonesha Lisa kwamba yeye ndo Clarence, mwanafunzi bora pale chuoni kwa miaka miwili mfululizo. Lakini sasa ilikuwa vigumu sana kwa mwanafunzi yeyote kufanya vitu alivyokuwa anavifanya Clarence kwenye swala zima la elimu. Jitihada za Charles kumfundisha Lisa zilikuwa ni kama mbio za sakafuni, kwani ilifikia mada ambayo ilimzidi umri, hivyo alihitajika Clarence original ili amfundishe mtoto wa kike. Wakla, Charles, hebu njoo mara moja hapo utusaidie kutupa ufafanuzi kwenye hili swali hapa. Charles aliamua kumuita Clarence original ili awasaidie kuwapa jibu la swali fulani. Swala lile lilimshangaza sana Lisa, maana alisikia Clarence waga hashindwagi maswali kirahisi. Sasa imekuwaje eti anaomba msaada? Kilichokuwa kimemshangaza zaidi ni kuona yule ambaye aliyekuwa amemuita kilaza na kumdharau kwamba hakuwa na akili za darasani ndo alikuwa anatakiwa kuja kujibu swali lilomshinda mtu ambaye anamtambua kama ndo Clarence. Clarence, kama vipi tuliache tu hilo swali kuliko kumuita huyo jamaa tupe jawabu. Sasa kama wewe umeshindwa unadhani kwamba huyo jamaa ataweza? Hebu tuliache hilo swali tujadili maswali mengine. Lisa aliongea kauli hiyo akimtaka Charles waachane kabisa na Clarence. Tatizo ni kwamba Lisa bado alikuwa na hasira na Clarence original baada ya kupishana naye kauli muda ule alipokuwa anamuuliza kuhusu makazi ya Clarence. Majibu ya Clarence na muonekano wake ulimfanya Lisa muone Clarence ni kama mtu fulani hivi ambaye alikuwa hana uelewa wa kutosha na hajitambui kabisa. Clarence naye alishatambua kwamba Lisa ni mwanamke wa aina gani, hivyo aliwaza kumpotezea, lakini alishindwa kufanya hivyo kwa heshima ya rafiki yake Mary. Pia alitambua kwamba yule mdada alikuwa anahitaji msaada japo alikuwa na jeuri. Clarence aliinuka pale kitandani kisha akawasogelea Charles na Lisa pale mezani. Wewe kaka, kaendelea kulala, sisi tushaachana kabisa hilo swali. Wewe kafanye tu mambo yako. Sisi hatutaki msaada wako. Lisa aliongea kauli hiyo kumtaka Clarence asiingilie mambo. Dada, sio kila adui yako waga anaomba dua mbaya kwenye maisha yako. Wapo maadui zako ambao wanakuombea dua njema na kukutakia maisha marefu ili uweze kujionea kwa macho yako mafanikio yao. Najua mimi ni adui yako kwa sasa, ila mimi ni miongoni mwa maadui zako ambao wanakuombea dua njema. Siwezi kuacha udondoke kwenye korongo na kupoteza maisha kwa kuwa nataka uendelee kuwa hai ili uzidi kukereka na mienendo yangu. Najua unahitaji msaada kwenye masomo yako ili uweze kufaulu na uendelee kubaki hapa chuoni. Endapo utakosa msaada, basi unaweza kufeli na kurudi kwenu.
Sasa kama utafeli na kurudi kwenu hapo haitanifurahisha kabisa, kwa sababu ninachokihitaji ni wewe kuendelea kuwa hapa chuoni ili utambue kama mimi ni mwanafunzi au ni muuza perfume. Clarence aliongea kisha akashika daftari kwa ajili ya kuanza kuandika jawabu la swali ambalo lilikuwa limemshinda Charles. Sikiliza kaka, mimi sihitaji msaada wako nifaulu masomo yangu. Kwanza nishakwambia kwamba tumeshachana hilo swali na sina haja ya kulifahamu, maana haliwezi kabisa kuongeza chochote kwenye ufaulu wangu mimi. Lisa aliongea kwa nyodo. Inawezekana ni kweli kabisa haliwezi kuongeza chochote kile kwenye ufaulu wako, lakini linaweza kukuongezea kitu kikubwa sana kwenye taaluma yako. Ngoja nikwambie kitu mtoto wa kike. Unajua kwamba ni mzuri sana, ila uzuri wako unafanya uchafuzi kwenye tabia yako. Siku zote tabia inaweza kuchafua taaluma ya mtu pasipo mwenyewe kukufahamu. Dada, sina uhakika na kiwango cha taaluma yako, ila inawezekana kwamba ukawa unapata matokeo mabaya kwenye mitihani kutokana na tabia zako. Kama uweze kufaulu kama utakuwa unawadharau watu kwa sababu tu walimu wanaokufundisha ni watu na watu ndo walimu. Utafaulu vipi kama una nidhamu ya kudharau maswali ya darasani? Hilo swali ambalo nilidharau kwamba haliwezi kuongeza chochote kile kwenye ufaulu wako ni swali muhimu sana, na wanaofahamu jawabu la hilo swali ni wachache sana hapa chuoni. Mara nyingi walimu wanapenda sana kulitoa kwenye mitihani na wengi waga wanalifeli. Sasa sikiliza dada, najua kesho kuna test mnafanya kwenye hili somo, si ndio? Kwa hiyo basi naomba japo dakika 5 tu nikufundishe hilo swali, naamini utakuja kunikumbuka. Clarence aliongea kwa namna fulani hivi ya kujishusha kwa bimdada Lisa. Na Clarence alimuingia vizuri sana Lisa. Lisa alikumbuka kwamba kitaaluma alikuwa vibaya sana na siku zote alikuwa hajui chanzo cha yeye kufeli mitihani. Kauli ya Clarence ilimpa mwangaza Lisa na kuhisi pengine jamaa alikuwa sahihi kabisa kwamba tabia yake ndio ilikuwa inachafua taaluma yake. Baada ya kuwaza hivyo, Lisa aliamua kukubali kumsikiliza Clarence kwa dakika 5 alizokuwa ameombwa. Clarence alianza rasmi kumfundisha Lisa huku Charles akiwa pembeni akiendelea kutazama namna Clarence alivyokuwa anavunja vunja mfupa ambao yeye ulimshinda. Mtaalamu alitema cheche kali mpaka mtoto wa kike akakiri na kumpigia saruti Clarence kwa kuwa alielewa kwa marefu na mapana kile alichokuwa anafundishwa. Clarence alipomaliza kumfundisha Lisa ndani ya zile dakika 5, aliamua kutoka mezani kisha akaenda kujilaza kitandani kwake. Lisa akabaki anamtazama Clarence huku akitamani kumwomba aendelee kumfundisha mada zingine kwa kuwa sauti ya mtaalamu haikuchosha kabisa masikioni mwa bibie. Kwa hakika Clarence alijaliwa kipawa cha kufundisha na kuongea kiasi kwamba msikilizaji alikuwa anapata shauku ya kuendelea kumsikiliza. Kimoyomoyo Lisa alijikuta anakubali uwezo wa Clarence ingawa alimtambua kama ndo Charles, alafu Charles original ndo alimtambua kama Clarence. Baada ya pindi kumalizika, Lisa alimtaarifu Charles kwamba alikuwa anataka kuondoka muda ule. Aliamua kuchukua jukumu la kumsindikiza Lisa kwa kuwa alikuwa ni mgeni wake. Yote kwa yote, Lisa aliondoka ndani ya chumba kile na kumwaga Clarence ambaye alikuwa amejilaza kitandani huku akichezea simu yake. Clarence, hivi yule rafiki yako anajikuta nani haswa, maana anaonekana na dharau sana? Achana na yule, ndivyo alivyo mzoe wetu. Au anavuta bangi ndio maana akili zake zinakuwa kama zinaruka hivi? Sina uhakika sana ila nahisi avuti bana, eh? Kwanza hebu tuachane na stori za jamaa. Hebu nipe ratiba yako, kesho utakuja saa ngapi kusoma? Kesho asubuhi nitakuwa na test darasani, alafu kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 11 hivi nitakuwa nipo kwenye pindi la teacher wa accounting. Nadhani kwako hapa nitakuja saa 12 hivi jioni. Okay, basi mimi nitakusubiri my dear. Alafu kesho pia usiache laptop yako maana yangu ilishaharibika na ipo kwa fundi mpaka sasa hivi. Sawa Clarence, nimekuelewa. Uwe na jioni njema. Ilikuwa ni maongezi kati ya Lisa na Charles baada ya kusindikizana. Lisa akaelekea kwenye jengo la hostel aliyokuwa anaishi na pia Charles akarudi kwenye jengo alikokuwa anaishi. Hakuwa na umbali mrefu kutoka kwenye hostel ambayo alikuwa anaishi Clarence na Charles mpaka kwenye hostel ambayo alikuwa anaishi Lisa. Mara baada ya kufika hostel, Charles alimkuta Clarence mezani akiwa busy anajisomea. Clarence alipomwona Charles akafunika kwanza laptop yake kisha akaanza kumlaumu Charles kwa kitendo alichokifanya cha kutumia jina lake kumuibia mgeni wake. Kitendo kile hakikumpendeza wala kumfurahisha Clarence kwa sababu alijua kwamba anachokifanya Charles kitapelekea kuchafua jina lake, na pia alifahamu kwamba Charles hakuwa na uwezo wa kumsaidia yule dada kimasomo. Clarence alifahamu kwamba kama Mary angejua jambo lolote baina yake na Charles basi angechukiwa sana na Mary. Yaani ni bora hata Mary angepambana mwenyewe kumfundisha mdogo wake kuliko kumkabidhi mdogo wake mikononi mwa Charles. Uwezo wa Charles darasani ulikuwa ni mdogo sana, hivyo kulazimisha kumfundisha Lisa zilikuwa ni tamaa zake tu za kutaka kufanya naye ngono na mrembo huyo. Wa Clarence, kweli rafiki yangu aise, na pia sote sisi ni wanaume. Tunapaswa kulindana bwana kwenye mazingira kama haya. Ukweli ni kwamba mimi nimemuelewa sana yule dem na ndio maana nikajifanya kama mimi ndo Clarence, kwa kuwa dem anaonekana kukukubali sana japo hakujui kwa sura. Nimeamua kuchukua nafasi yako kwa sababu najua kabisa kwamba usingefanya lolote yule manzi. Madem kibao sana ambao wameshakushobokea mpaka wengine wakajilazaka kabisa kitandani kwako, lakini unaishia kuwatazama tu kwa macho. Sikia Mwanangu, hebu nipe wiki kadhaa tu hivi. Nikishatimiza lengo langu tu la kumpiga huyu manzi, basi nitamwelekeza kila kitu kisha na kuachia tu mwanafunzi wako mwanangu. Hebu nisaidie kwa hilo SM mchizi wangu. Chazi aliongea kauli hiyo. Da, Chazi mwanangu we, natamaa sana. Sasa sikia basi. Yule ni mdogo wake na Mary Peter. Mary ndo ambaye niomba mimi nimfundishe mdogo wake. Kwa kuwa na matokeo yake ya mtihani mabaya sana kwenye muhula wa kwanza. Pale alipo yupo kwenye vita kali sana ya kupambana kubaki chuoni, maana akizingua huu muhula wa pili basi atarudi kwao. Mimi sina lengo la kuweza kuzuia wewe usiwe na yule demo, ila lengo langu mimi ni kumsaidia yule demo. Kwa kuwa dada yake aliniomba nifanye hivyo. Mimi najua kwamba hata kama nikuachia umfundishe hutaweza kabisa kumvusha kwenye hali ngumu aliyokuwa nayo. Clarence akaongea, da, nimekuelewa mwanangu. Basi naomba tucheze mchezo fulani ili kila mmoja afanikishe lengo lake. Naomba uniachie mimi niendelee kumtumia jina la Clarence na wewe utumie jina langu. Lakini sasa nitatengeneza mazingira ili na wewe upate nafasi ya kuweza kumfundisha yule demu. Kuna vitu nitamwambia kwamba yule demu kuhusu uwezo wako darasani ili kusudi akubali kufundishwa na wewe. Kwa kufanya hivyo kila mtu atakuwa amefanikisha lengo lake. Sikufichi mwanangu, yule demu mimi nampenda kweli yani. Chazi alitoa wazo. Chazi, unahisi hiyo plan inaweza kudumu kwa kipindi kirefu? Clarence akauliza. Yes, of course, why not? Kumaanisha ndio, bila shaka, kwa nini isidumu? Akajibu Chazi. Okay, let's see what's going to happen. Akamaanisha sawa, tuone kitakachotokea. Clarence aliamua kukubaliana na Chazi kwa kuwa hakutaka kabisa kumuuzi rafiki yake kwa wakati ule. Siku iliyofuata wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliokuwa wanasomea kozi ya sayansi ya kompyuta walikuwa na testi katika darasa lao. Lisa alikuwa ni mmoja kati ya wahusika wa testi ile kwa kuwa alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika kozi ya sayansi ya kompyuta. Somo ambalo lilitakiwa kufanyiwa testi ndo somo ambalo siku iliyopita Lisa alifundishwa na Charles pamoja na mtaalamu Clarence. Muda testi ulifika, mwalimu aligawa karatasi za maswali kwa kila mwanafunzi kisha akawaruhusu kuanza kufanya ule mtihani. Mtihani ule ulikuwa na jumla ya maswali 4 ambapo kila mwanafunzi alikuwa anatakiwa kuchagua maswali mawili ya kuyajibu. Kwa hakika maswali ya mtihani yalikuwa ni magumu sana kiasi kwamba kila mwanafunzi alibaki kuduaa mara baada ya kusoma maswali. Lisa alianza kupitia swali moja baada ya jingine ili aweze kuyajibia ule mtihani. Aliposoma swali la kwanza alikutana na kizingiti kizito mno. Ikabidi aliache lile swali kisha akasogelea swali la pili. Swali la pili lilikuwa la moto kiasi kwamba Lisa hakutamani hata kuligusa. Lisa akaamua kuachana na swali la pili kisha akasogea swali la tatu. Kwa mara ya kwanza kabisa Lisa alijikuta anamkumbuka Clarence na kutamani siku moja ingerudi nyuma ili kusudi amuongezee Clarence dakika za kumfundisha. Siku ile, yani jana, ambapo Clarence alimfundisha Lisa ni kwamba alipewa dakika 5 tu za kumwelekeza swali moja tu. Mara baada ya Clarence kumaliza kumfundisha Lisa lile swali moja, hakutaka kuendelea kumfundisha maswali mengine ambayo yalikuwa yanafuata kwa kuwa dakika alizokuwa amepewa zilikuwa zimemalizika. Laiti kama Clarence angeongezewa dakika, basi swali ambalo lilikuwa linafuatia kumfundisha Lisa ndio lilikuwa swali la tatu kwenye mtihani waliokuwa wamepewa Lisa pamoja na wenzake. Lisa alijikuta anajiona mjinga sana na kukiri kwamba tabia yake inaweza kuharibu taaluma yake. Tumaini pekee kwa Lisa lilikuwa ni swali la mwisho. Kabla hajatupa macho kwenye swali la mwisho, alifumba macho na kuanza kusali na kuomba kwa Mungu wake, ili akifumbua macho akutane na swali ambalo analijua jawabu lake, ili kuweza kuepukana na janga la kupata zero ama sifuri kwenye ule mtihani. Mara baada ya kufumbua macho, Lisa hakuamini kabisa alichokiona kwenye ile karatasi ya maswali, kwani alikutana na swali ambalo alikuwa analifahamu jawabu lake. Swali lile lilikuwa ndo lile swali ambalo alifundishwa na Clarence siku moja iliyopita. Afueni karudi tena kwa bimdada Lisa. Taratibu kabisa alianza kushusha pressure ambayo alikuwa nayo na kujiweka sawa kwa ajili ya kuweza kula sahani moja na lile swali. Alianza kulifanya lile swali kwa ustadi na weledi wa hali ya juu sana, huku akiwa anakumbuka na kuzitumia njia alizokuwa anapitia Clarence wakati anamfundisha. Lisa alipita mule mule alimokuwa anapita Clarence, na baada ya dakika takriban 15 alimaliza kufanya ile swali. Lisa hakuwa na ujanja wa kuendelea kufanya swali jingine licha ya kwamba muda ulikuwa unamruhusu kuendelea kuandika. Wakati wengine wakiwa wanaendelea kufanya testi, Lisa alitulia tu akiwaza kauli mbalimbali alizokuwa ameambiwa na Clarence siku iliyopita. Kama huwezi kufaulu kama utakuwa unawadharau watu, kwa sababu walimu wanaokufundisha ni watu na watu ndo walimu. Utafaulu vipi kama una nidhamu ya kudharau maswali darasani? Ili swali unalodharau kwamba haliwezi kuongeza chochote kile kwenye ufaulu wako ni swali muhimu sana, na wanaofahamu jawabu la hilo swali ni wachache sana hapa chuoni. Mara nyingi walimu wanapenda sana kulitoa hili swali kwenye mtihani na wengi waga wanafeli. Sasa sikiliza dada, najua kesho kuna test mnafanya kwenye hili somo, si ndio? Kwa basi naomba japo dakika 5 nikufundisha hilo swali, naamini utakuja kunikumbuka. Hiyo ilikuwa ni kumbukumbu ya kauli ya Clarence ambayo ilikuwa inajirudia mara kwa mara kichwani mwa Lisa. Wewe mvuta bangi, nimekukumbuka.
Kumbuka kweli kama nilivyosema. Inawezekana mimi ndo mjinga na wala sio wewe kama nilivyokuwa nadhania. Nimekukumbuka kweli baba. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Lisa mara baada ya kukumbuka kauli ya Clarence. Eh bana, this is I miss you bana. Ndio simulizi yetu msikilizaji kwamba ninakukumbuka. Lisa kashaanza kumkumbuka Malai. Ngoja tucheki ilivyoendelea msikilizaji. Jioni ilipofika kama kawaida, Lisa alienda kwenye hosteli ambayo walikuwa wanaishi Clarence na Charles kwa ajili ya kwenda kufundishwa. Siku ile Lisa alikuwa na mengi ya kumwambia Clarence, lakini nafsi yake ilikuwa ni kama vile inagoma hivi kwa kuwa hakutaka kuonekanika anakubali kuwa dhaifu mbele ya Clarence. Mara baada ya Lisa kufika katika chumba cha Clarence na Charles, alimkuta Clarence akiwa amezungukwa na wanafunzi kama wanne hivi wakiwa wanajadili maswali ya kikundi. Kwenye yale majadiliano, Clarence ndo alikuwa ni mwongozaji na jaji mkuu wa mawazo ya wanafunzi wenzake. Kundi lile lilikuwa na wanafunzi wa kike watatu na wa kiume wawili. Lisa alipofika aliangaza huku na kule, lakini hakubahatika kumuona mwalimu wake ambaye alikuwa ni Charles. Alichokifanya ilikuwa ni kuvuta kiti kisha alikaa kwenye meza ya Charles kwa lengo la kumsubiria. Bimdada akatoa simu yake na kisha akaanza kumpigia Charles. Simu iliita lakini haikupokelewa. Alichokifanya ni kuachana na simu kisha akatoa laptop yake na kuanza kupitia pitia maswali mbalimbali. Lakini licha ya kuonekanika kuwa busy na kupitia pitia maswali kwenye laptop yake, akili yake ilikuwa ipo kule kwenye meza waliokuwa kina Clarence wakijadili maswali. Kuna kitu fulani ambacho kilimchanganya sana Lisa baada ya kugundua kwamba Clarence alikuwa ni kama mwalimu kwenye ile kikundi cha majadiliano. Watu wazima na midevu yao walionekanika kumsikiliza na kumtii Clarence kutokana na kile alichokuwa anakitoa kwa wenzake. Mpaka kufikia muda ule Lisa akashindwa kuelewa Clarence alikuwa ni binadamu wa kundi gani. Kwa namna alivyokuwa anamtizama kwa muonekano wa nje, alimuona kama mtu fulani hivi mjinga mjinga, muhuni na hakuwa na akili. Lakini alipojaribu kupenyeza macho yake kwa ndani, aligundua Clarence alikuwa na kipaji fulani hivi. Oya Mr. G, ngoja tukuache hapa kwanza, tutakutana kesho class. Dah, ila mzee wewe ni hatari si sana mwanangu. Yaani ile swali nilizani kabisa kwamba tungeshindwa kulijibu aise. Kweli wewe ni insanity genius. Be blessed brother. Ilikuwa ni baadhi ya maneno kutoka kwa wale wanafunzi waliokuwa wanajadili maswali na Clarence. Kauli zile zilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kumsifia Clarence mara baada ya kufanikisha kumaliza kazi yao ya kikundi. Mpaka kufikia muda ule Lisa alikuwa hajatambua kama Clarence wa kweli ndo yule jamaa ambaye yeye alikuwa anamtambua kwa jina la Charles. Shida nyingine iliyomfanya Lisa ashindwe kumtambua Clarence ni kwamba wale wanafunzi wenzake walimpachika Clarence jina la Mr. IG ambalo ni kifupi cha neno Insanity Genius. Insanity ni neno la Kiingereza lenye maana ya mpumbavu, chizi au mtu mwenye mapungufu. Alafu genius ni neno lenye maana ya kipawa, akili au kipaji cha asili. Kwa hiyo Clarence alivyopewa jina la Insanity Genius yani Mr. IG, walikuwa wanamaanisha kwamba jamaa ni genius mpumbavu au mwenye mapungufu kutokana na staili yake ya maisha ambayo alikuwa ameyachagua. Na kwa namna jamaa alivyokuwa mpumbavu kweli, aliamua kulikubali jina hilo na alikuwa analipenda kweli kweli. Wale jamaa walivyoondoka, Clarence alienda zake kitandani kisha akajilaza. Ingawa alimuona Lisa lakini hakutaka kabisa kumshobokea kwa sababu siku iliyopita Lisa aliondoka bila kumuaga, licha kwamba alimfundisha swali ambalo alikuwa halifahamu. Clarence akatoa simu yake kisha akaanza kucheza game kama kawaida yake. Licha Clarence kumpotezea Lisa kilimfanya bimdada amuone Clarence kuwa ana jeuri na dharau dhidi yake. Lisa alivyoona vile akaona isiwe tabu, ni bora ajishushe ili aweze kuzungumza na Clarence. Mr. IG, mambo? Lisa aliamua kumsalimia Clarence kwa jina ambalo Clarence mwenyewe lilimshtua sana. Clarence hakuzania kama Lisa alikuwa amesikia lile jina alivyokuwa anaitwa na wenzake muda ule walipokuwa wanajadili maswali hata kipindi wanaondoka. Fresh tu, vipi hali yako na harakati zinaendaje upande wako? Clarence akaitika salamu ya Lisa. Ah, namshukuru Mungu, niko poa kiafya na pia harakati sio mbaya. Hivi Mr. IG, Clarence ameenda wapi? Mbona hata simu yake hapokei? Lisa alimuuliza Clarence kuhusu Charles ambaye alimtambua kama ndo Clarence. Ah, we jamaa hata sijui ameelekea wapi, sema hata alivyotoka hapa hakuniaga, ila endelea kumsubiri tu hapo, nahisi kwamba hajatoka nje na mazingira ya hostel. Clarence alimjibu Lisa huku akiendelea kucheza game kwenye simu yake. Lisa alivyoona Clarence yuko busy na simu yake, akaamua kuendelea kupitia pitia baadhi ya maswali huku akiwa anamsubiri mwalimu wake Charles. Muda ulikuwa unasonga lakini Charles alikuwa bado hajatokea. Licha ya kwamba Lisa alikuwa anamsubiri Charles, lakini pia alikuwa anatamani sana kufundishwa na Clarence. Bimdada kujua ni njia gani ambayo pengine ingeweza kuitumia ili kuomba Clarence amfundishe kujibu baadhi ya maswali ambayo yalikuwa yanahusu namna ya kutengeneza programu mbalimbali za kompyuta. Lisa aliwaza na kuwazua kisha akajisemea mwenyewe liwalo na liwe. Charles, Samahani sana kaka, naomba unielekeze kidogo ili swali hapa silielewi kabisa. Lisa alimwambia Clarence hiyo kauli ya yenye ombi ndani yake. Kauli ya Lisa ilimshtua sana Clarence kwa kuwa ni siku moja tu ilipita tangu adharauliwe na bimdada huyo na kuambiwa hakuwa na akili kichwani. Clarence hakutaka kabisa kukumbuka dharau alizokuwa ameonyeshwa na mrembo huyo, kwani hata yeye pia alikuwa anatamani sana kupata nafasi ya kumfundisha ili kumaliza deni la rafiki yake Mary. Okay, nimekuelewa, nisubiri kama dakika 10 hivi nimalize kufanya hii kazi yangu hapa. Nipo darasani kwa sasa, usiniongeleshe shangazi. Clarence alimjibu Lisa huku akiwa bado anaendelea kucheza game. Kauli ya Clarence ilimfanya Lisa amuone jamaa kama ni mtu ambaye hakuwa serious. Yaani anamsubirisha mtu kwa zaidi ya dakika 10 kwa sababu ya kupisha kazi zake. Kazi yenyewe sasa ni kucheza magemu ya watoto kwenye simu. Hizo ndo zilikuwa ni baadhi ya tabia za Clarence ambazo ziliwafanya wanafunzi wenzake wampachike jina la Insanity Genius, yani genius mwenye mapungufu, chizi mpumbavu. Lisa hakuwa mtu wa kwanza kusubirishwa na Clarence, bali hata wanafunzi wengine walikuwa wanakutana na hiyo hali. Clarence alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa hapendi kukatisha jambo lake kisa jambo la mtu. Lakini pia licha ya kwamba alikuwa anayapa kipaumbele mambo yake, ila alikuwa anathamini sana pia mambo ya watu wengine, na ndio maana alikuwa anajitolea sana kuwafundisha wanachuo wengi bila malipo yoyote, na alikuwa anapenda sana kushirikiana nao kwenye kazi za vikundi. Clarence hakuwa mtu wa majivuno wala mgomvi wa watu. Kila mtu kwake alikuwa ni rafiki kwa kuwa hakupenda kujiweka kwenye daraja la peke yake. Okay, samahani kukusubirisha shangazi, ila nilikuwa na kazi ngumu sana, ila nashukuru nimemaliza vizuri. Haya, nionyeshe hilo swali tulivunje vunje sasa hivi hapa. Clarence akamwambia Lisa mara baada ya kumaliza kucheza game ambalo kwake lilikuwa ni kama darasa la kujifunza kitu fulani ambacho yeye tu ndo alikuwa anakifahamu. Lisa alimuonesha Clarence lile swali, kisha mtaalamu akaanza kumfundisha bimdada. Baada ya dakika kadhaa alikuwa tayari ameshamaliza lile swali na Lisa alilielewa vizuri sana. Yaani ingelikuwa ni chakula basi tungesema Lisa alishiba na kusaza. Shangazi, mimi ndo nimeshamaliza hivyo ile swali lako. Vipi, tuendelee na maswali mengine au na leo umenipa dakika 5 tu? Clarence akamuuliza Lisa, no Charles. Naomba tuendelee tu na hata ukisema tukeshe hapa. Ukweli ni kwamba nakuelewa sana kuliko hata malecturer, yani walimu nikiwa niko class. Zile dakika 5 ulizotumia jana kunifundisha zilinifanya nikukumbuke kama ulivyosema. Ukweli ni kwamba leo asubuhi kwenye chumba cha mtihani nilikukumbuka baada ya kulikuta lile swali ambalo nilifundisha na ukaniambia kwamba litatolewa kwenye mtihani. Kwa kweli nakushukuru sana Charles. Maana bila wewe nisingelikuwa na chochote kile cha kujibu kwenye mtihani, kwenye ile test. Yaani kwenye test ya marks 20 ningepata 0 mimi. Asante sana mjomba. Lisa aliongea jambo lake la moyoni kwenda kwa Clarence. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi nimezeeka ndio maana unaniita mjomba au sio? Clarence, kwa hiyo unamaanisha mimi nimezeeka ndio maana unaniita mjomba au sio? Clarence alimuuliza Lisa kiutani. Na wewe umeona kwamba ni bibi kizee ndio maana unaniita shangazi sio? Lisa naye akamjibu Clarence kiutani vile vile. Au basi. Clarence aliongea kwa kionesha kama vile alikuwa anataka kuzungumza jambo ila ligairi. Chezo na vituko wewe hilo eti au basi. Yaani mpaka sasa hivi bado sijajua wewe ni mtu wa aina gani yani. Ukweli ni kwamba yale maneno yako yamenifungua ubongo sana na kutambua kwamba wapi nilipokuwa nakosea kiasi kwamba taaluma yangu imekuwa ikiyumbayumba sana. Kupitia nimejifunza kwamba tabia ya mtu inaweza kuharibu taaluma yake darasani. Sasa nimeshajua kabisa kwamba kati ya mimi na wewe basi mimi ndo mjinga na kilaza wala sio wewe. Nisamehe sana Chazi kwa dharau ambazo nilizokuwa nimekuonyesha siku ya jana. Unasikia shangazi? Wewe sio mjinga, ila ulikuwa mjinga. Mjinga hajijui. Ukijua basi ujue tayari umeshauvua ujinga na kuwa mwelevu. Aya basi mjomba, tuendelee kusolve maswali ambayo yanafuatia maana muda unasonga eti. Clarence alianza kumpigisha mapindi bimdada Lisa. Alimfundisha namna ya kujibu maswali mengi mengi sana ya mtihani. Lisa alipigishwa mapindi hapo kwa marefu na mapana mpaka kukubali mwenyewe uwezo wa Clarence. Baada ya kupita kama lisali moja na nusu, hatimaye Clarence aliachia kalamu chini akimaanisha kwamba pindi lilikuwa limeisha kwa siku ile. Chaz, asante sana kwa kunifundisha mada ambazo darasani sikuzielewa kabisa. Ukweli ni kwamba ufundishaji wako aisee na kuelewa sana kuliko mtu yoyote yule. Na kuomba basi Chazi, kuanzia kesho nikija nataka ndo wewe unanifundisha na sio Clarence tena. Tuliza ange bimdada. Hilo swala halitawezekana kabisa. Hivi unajua kwa nini dadako alimfuata Clarence na kumwomba akufundishe wewe? Kila mwanafunzi mwenye ndoto ya kufaulu vizuri hapa chuoni huwaga na ndoto ya kuwa karibu na Clarence kwa sababu jamaa ana madini fulani hivi kichwani kwake. Clarence amewasaidia wanafunzi wengi sana kufaulu mitihani yao akiwemo dadako pia. Ndio maana aliweza kukuombea nafasi ya kuweza kusoma kwake ili tu uvuke katika kipindi kigumu sana cha mitihani. Alafu hiyo Clarence ana rekodi kubwa sana hapa chuoni kwenye swala zima la taaluma. Hivi nadhani kuwa mwanafunzi bora kitaaluma kwa miaka miwili mfululizo ni rahisi?
Kaa karibu na mtaalamu, maana wapo wenzako ambao wanalilia sana nafasi hiyo. Unajua nini Chazi? Unaweza kuwa na upeo mkubwa wa kuelewa, lakini ukawa huna upeo mkubwa wa kumuelewesha mtu. Sawa, Clarence ana akili, lakini hana kipaji cha kuweza kumfundisha mtu na akaelewa kama ambavyo unavyonielewesha wewe. Wewe unajua kufundisha kuliko hata Clarence. Lisa, hebu acha kumfananisha Clarence na vitu vya ajabu ajabu bana. Mimi mwenyewe hapa unayenisifia nafundishwa na huyo Clarence. Yaani bila yeye ingewezekana kwamba ningekuwa nimesha disco tayari tangu nipo kwa mwaka wa kwanza. Jamaa ndo ambaye anatufanya sisi marafiki zake hapa tutembee vifua mbele hapa chuoni. Tunapataga vibuli sana vya kucheza magemu badala ya kujisomea kwa sababu tunajua kabisa Clarence yuko karibu yetu. Jamaa anatusaidia sana sisi kimasomo. Alafu nakumbuka nilikwambia nini jana kuhusu ya kufaulu. Kwa haraka haraka naweza kujibu kwamba ulisema kwamba nisiwadharau watu kwa sababu walimu wanaotufundisha ni watu na watu ndo walimu. Lakini pia uliniambia kwamba nisidharau swali lolote ile kwa kuamini kwamba haliwezi kuniongezea kitu kwenye kufaulu kwangu. Okay, sasa kwa nini wewe unataka kumdharau Clarence licha ya kwamba ana rekodi nzuri sana kwenye taaluma? Alafu nadhani dada yako atakubali kama akisikia kwamba unafundishwa na mimi badala ya Clarence? Yaani atazingua kweli yani. Maana ninajua vizuri kabisa mimi ni mtu aina gani. Basi sawa Charles, nimekubali kuendelea kufundishwa na Clarence kwa kuwa uliniambia kwamba nisimdharau mtu. Ila nataka kuitumia kauli hiyo hiyo kwa upande wako, yani nataka na wewe unifundishe pia. Sitaki kudharau hivyo, nataka yani nyie wote muwe ni walimu wangu ili muweze kunisaidia kuvuka kwenye hichi kipindi kigumu. Unajua kwamba wewe ni mtu fulani hivi ambaye unapenda kujichetua tu, lakini ukiwa na kitabu unabadilika kabisa, unakuwa ni serious kama sio wewe vile. Yaani ukiwa bila kitabu unakuwa ni insanity, alafu ukishika kitabu sana unakuwa genius. Hebu naomba usiniache kwenye hichi kipindi kigumu. Okay, kama nataka nikufundishe pia basi tufanye deal. Deal gani hilo Charles? Sitaki dadako ajue kama mimi pia ni mwalimu wako. Mimi nitakufundisha, lakini dadako akikuuliza mwambie kwamba Clarence ndo mwalimu wako. Mimi usinitaje kabisa. Sawa basi mimi nitafanya kama unavyotaka wewe. Sawa. Alafu unajua nini shangazi? Au basi. Sema nataka kuniambia nini? Nitaka kusema hivi, uondoke, nataka kucheza game hapo. Uwe, haya. Kweli kwenye hii dunia ise kuna watu alafu kuna viatu. Yaani mjomba we ni kiatu kabisa yani. Alafu kiatu chenyewe ni kama kile cha jeje kile. Si eti shangazi? Kweli hapa sipo na mtu. Ngoja niondoke zangu mimi. Wewe endelea kucheza game lako tu wewe, usipate shida kunisindikiza sawa? Hapana, lazima nikusindikize bana. Maana giza lishaingia alafu wewe ni mtoto wa kike hivyo ni hatari sana kwa afya kutembea peke yako tu majira kama haya. Clarence aliamua kuchukua jukumu la kumsindikiza mtoto wa kike, lakini kabla hajatoka ndani ya kile chumba ghafla mlango ukasukumwa na akaonekanika Charles kuingia mle ndani. Afadhali mwalimu amerudi. Yaani hebu msindikize mwenyewe mwanafunzi wako, mimi niendelee na kucheza game langu hapa. Clarence aliongea kisha akarudi na kukaa kwenye kiti. Ah, Charles unazingua bwana. Hebu mwache mwalimu wangu apumzike. Anaonekana katoka mbali sana na amechoka, nataka wewe ndio unisindikize. Lisa aliongea baada ya kumuona mwalimu wake ameloa jasho mwili mzima. Lisa, mimi sijachoka bana, nitakusindikiza tu mwenyewe. Najua kama unajiuliza kwa nini sikuwepo hapa na kwa nini nilikuwa sipokee simu yako. Hebu twende nikusindikize alafu nikupe majibu ya maswali yako, na pia nataka kukuambia kuhusu ratiba yetu ya kusoma kwa siku ya kesho. Chazi aliongea kisha akawa wa kwanza kutoka nje kwa ajili ya kuweza kuondoka na Lisa. Lisa hakuwa na namna zaidi ya kusikiliza na kufuata kauli ya mwalimu wake, lakini kabla hajaondoka alimwaga Clarence kisha akaondoka na Chazi. Waliondoka huku akiwa anapiga stori za hapa na pale, ambapo Chazi alimuuliza Lisa kama alikuwa amefundishwa na Clarence ile siku. Lisa alimjibu Chazi kwamba alifundishwa na alimuelewa sana Clarence na alitamani kuendelea kufundishwa na mtu huyo. Chazi alikubaliana na kauli ya Lisa, hivyo akamwambia kwamba wangetengeneza ratiba ambayo ingewapa nafasi ya kuweza kumfundisha Lisa yeye pamoja na Clarence. Ratiba hiyo ingehusisha mgawanyo wa siku kwamba ndani ya wiki Clarence angemfundisha mtoto wa kike kwa siku 3 na pia Charles angekuwa na siku 3 za kumfundisha bimdada. Siku moja ambayo ilikuwa inabaki ingetumiwa na Lisa kwa ajili ya mapumziko. Ratiba hiyo waliipitisha Charles na Lisa, japo Clarence alikuwa hajui lolote kuhusu hilo. Lisa na Charles walikaribia kufika kwenye lile jengo la hostel alilokuwa anaishi bimdada. Charles alimwomba Lisa wasimame kwa dakika kadhaa, kwani alikuwa na zawadi kwa ajili yake na pia alikuwa na jambo muhimu sana ambalo alikuwa anataka kumwambia mrembo huyo. Aise, kauli ya Charles ilimfanya mtoto wa kike ashtuke kidogo. Mapigo ya moyo wake yakaanza kumwenda kasi kweli kweli. Eh bana, this is I miss you bana.
Lisa, kwanza kabisa nisamehe kwa kunisubiri kwa muda mrefu na kukufanya ushindwe kuniona kwa muda ambao tulikuwa tumekubaliana. Lakini pia naomba unisamehe kwa kushindwa kupokea simu yako. Japo sikurudia kufanya hivyo, kuna matatizo kidogo ambayo yalikuwa yamenikuta muda mfupi tu kabla ya ule muda ambao tulikuwa tumekubaliana kukutana ili tuanze kusoma. Kuna kitu ambacho nilikuwa nimeenda kununua kwa ajili yako na hiko ndicho kilichokunipelekea mimi kuweza kukutana na matatizo huko. Jamani Clarence, ni kitu gani ambacho ulienda kununua kwa ajili yangu? Na ulipata matatizo gani kwa ajili ya hicho kitu? Lisa, kuna kitabu fulani hivi ambacho nilikuwa nimeenda kukununulia. Kwa sababu najua kabisa kwamba kingekufaa sana kwenye masomo yako. Kwa muda nilikuwa mdogo niliamua kwenda kwa Dr. Masudi, ni yule teacher ambaye anawafundisha somo la database yule. Yule teacher ni rafiki yangu sana. Hivyo nikawa nimeomba funguo ya gari lake ili niweze kuwahi chap maktaba ya vitabu iliyoko pale Mlimani City. Dr. Masudi kama nipa funguo ya gari lake, kisha nikawa nimeanza safari ya kuelekea Mlimani City. Nilifanikiwa kufika maktaba nikawa nimenunua kile kitabu. Sasa wakati nikiwa narudi nilipata ajali na kugongana na gari moja aina ya Prado. Kwa bahati nzuri hakuna mtu ambaye alikuwa ameumia wala hata kujeruhiwa, ila magari ndio ambayo yalikuwa yamepata hitilafu kidogo. Kwa sheria za barabarani ni kwamba mimi ndio nilikuwa nimemgonga yule jamaa ambaye kwenye Prado. Na ni kweli kabisa mimi ndio ambaye nilikuwa nimefanya kosa kwa kuwa nilikuwa na haraka sana kwa wewe. Baada ya hapo nikawa nimechukuliwa kisha nikapelekwa kituo cha polisi. Ah, jamani Clarence, pole sana. Kwa hiyo ikawaje jamani sasa? Lisa aliongea kwa masikitiko sana. Nilipokuwa nimefikishwa kituo cha polisi, nilinyang'anywa vitu vyangu vyote nilivyokuwa navyo. Kisha nikawa nimevuliwa suruali na kuwekwa ndani. Baada ya dakika kama 5 hivi, walinifuata kisha wakawa wameniambia kwamba niwatajie namba ya simu ya ndugu yangu wa karibu. Hiyo kweli kama imenipa matumaini kwa sababu nyumbani kwetu kuna watu wa serikali. Babangu ni mkuu wa kituo cha polisi wa Oysterbay. Niliwapa namba ya mzee kisha wakawa wamepiga simu. Baada ya kupita takriban nusu saa hivi, nikawa nimetolewa ndani ya selo kisha nilikabidhiwa vitu vyangu vyote na kuambiwa kwamba niondoke na kupewa onyo kwamba siku nyingine niwe niko makini pindi ninapokuwa niko barabarani. Nilikabidhiwa funguo ya gari kisha nikawa nimetoka nje ya kituo cha polisi. Nilipotoka tu nikawa nimekutana na mzee wangu akiwa amesema nilipokuwa gari la Dr. Masudi. Da, say. Hayo ni majanga makubwa sana Clarence. Kwa hiyo mzee wako hakuzingua? Mzee wako nizingua, aliniuliza tu kwa ile gari lilikuwa ni la nani na nilikuwa naenda wapi. Nikamuuliza ukweli mzee wangu kisha akaniambia kwamba siku nyingine niwe makini sana pindi ninapokuwa niko barabarani kwa sababu naweza kuhatarisha maisha yangu pia. Lakini pia mzee akanipa pesa kwa ajili ya matengenezo ya gari la Dr. Masudi kisha akaniambia niondoke zangu. Niliondoka pale kisha nikawa nimempigia simu Dr. Masudi na kumjulisha kuhusu ile imetokea ile ajali. Kisha akanielewa kisha akanipa maelekezo kwamba nikaliache gari kwenye gereji ya rafiki yake pale Ubungo. Hivi ninavyokuambia ni kwamba gari nimeliacha gereji. Da, pole sana kwa matatizo Clarence. Siku nyingine bwana wage makini basi unapokuwa barabarani eh. Usijipe mawazo ajabu ajabu basi. Sawa Lisa, nimekuelewa. Nitakuwa makini sana. Na naomba upokee hichi kitabu nilichokinunua kwa ajili yako. Lisa akatoa kitabu kwenye begi lake na kisha akampatia Lisa. Wow, asante sana Clarence kwa kunijali dia. Nikifika room nitaenda kukaa kwa utulivu kabisa kisha nikipitie pitie kidogo hivi. Mungu akubariki sana kwa kweli. Lisa aliongea huku akipokea kitabu kutoka mikononi mwa Charles. Okay, usijali Lisa. Hiyo ni zawadi ndogo tu sana ambayo nimekupatia. Yaani usichokifahamu ni kwamba umepata bahati sana ya kuwa karibu na mimi. Mimi nipo tayari kutumia muda wangu kwa ajili yako ili tu ufanye vizuri kwenye mitihani yako. Nimeamua kuchukua jukumu la kuweza kukusaidia wewe mazima yani. Hata kama ukiwa na shida nje ya masomo basi niambie, nitakusaidia. Usiogope kutangazia shida vyako vidogo vidogo vinavyohitaji pesa. Wewe niambie tu, nitakusaidia tu. Maana ukiachana na boom ambalo nilikuwa nalo, lakini pia kwetu pesa zipo za kutosha. Mimi ni wakeshua, lakini hata waga silingi pesa mzee wangu. Ndio maana ninasoma kwa bidii sana ili niweze kuzimiliki pesa zangu mwenyewe. Chazi aliamua kujisifia kwa mrembo. Sawa Clarence, nimekuelewa, ila kwa sasa hivi nimechoka kusimama hapa. Naomba basi nifike room nikapumzika kidogo alafu nianze ratiba za kupika msosi. Lisa kaongea. Leo usipike chochote kile maana kuna kitu kizuri sana cha kula ambacho nilikinunua kwa ajili yako. Naomba upokee hii zawadi alafu ukifika room kwako utaifungua. Naamini kwamba utaipenda sana na kuifurahia Lisa. Charles aliongea huku akimkabidhi Lisa bahasha fulani yenye rangi ya kaki. Lisa alistaajabu sana kuona amepewa zawadi ambayo alihisi hakustahili kabisa kupatiwa. Kwa umri aliokuwa nao Lisa alitosha kabisa kubeba akili za kutafsiri jumbe mbalimbali zinazopatikana kwenye aina tofauti tofauti ya zawadi. Kila zawadi huwaga inakuwa na ujumbe maalum kutoka kwa mtoaji kwenda kwa mpokeaji. Ujumbe huo unaweza kuonekanika moja kwa moja kwa njia ya maandishi au kuonekana kwa taswira. Zawadi ya Chazi ilimfanya Lisa agundue kitu fulani kilichokuwa kipo ndani ya moyo wa mtaalamu. Lakini sasa kwa kuwa zawadi ni zawadi, Lisa aliamua kupokea tu ile zawadi kisha akamwaga Chazi na kuondoka zake. Yes, deal done. Mimi ndo mtoto wa mjini bana. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Chazi mara baada ya Lisa kuondoka eneo lile. Ukweli ni kwamba ile kauli ya Chazi kwamba alikuwa ana urafiki na Dr. Masudi Haukuwa na ukweli wowote ule. Clarence ndo ambaye alikuwa karibu na mhadhiri huyo, lakini pia kauli ya Chazi kwamba aliazima gari kwa Dr. Masudi kwenda nalo maktaba ya vitabu haikuwa ya kweli kabisa. Hata ile kauli ya kupata ajali na kuwekwa selo haikuwa ya ukweli wowote. Alichokifanya Chazi kujaribu kutengeneza mazingira ya kumpata Lisa kwa kuonesha namna gani anapitia wakati mgumu kwa ajili yake na kumuonesha kwamba yeye alikuwa na uwezo wa kifedha. Taarifa ya kwamba baba yake alikuwa ni mkuu wa kituo cha polisi cha Oysterbay Dar es Salaam ndio ilikuwa na ukweli, na hata kwao walikuwa na uwezo kifedha, japo sio kusaza kama ambavyo Chazi alikuwa amemwambia Lisa. Chazi aliondoka eneo lile na kuamua kurudi kule hostel alikokuwa anaishi na Clarence. Alichokifanya ilikuwa ni kumsimulia kila kitu Clarence kuhusu uongo ambao alikuwa amemwambia Lisa kwa lengo la kumtaka Clarence asichanganye mada pindi awapo na Lisa. Clarence alimuelewa rafiki yake japo hakupenda sana kushirikishwa kwenye ule mchakato. Kilichofanya kubali ni vile tu hakutaka kuifunga njia ya rafiki yake ya kumpata Lisa kwa kuwa jina lake ndio lilikuwa lipo kama daraja la Charles kulifikia penzi la Lisa. Kwa kuwa Clarence alikusudia kuwasaidia wote wawili, alikubali kupokea makubaliano ya muda mfupi. Lakini pia Charles aliongea na Clarence kuhusu ratiba mpya ambayo wangeweza kuitumia kumfundisha Lisa. Oya Konde Boy, yote kwa yote unatakiwa kujua kwamba wewe ndo kila kitu kwenye kitengo cha kumfundisha shemeji yako mtarajiwa. Akili niliyokuwa nayo mimi inanitosheleza mwenyewe na sio kumfundisha mtu. Na kutegemea sana katika hilo rafiki yangu. Usiniache nikaumbuka ise. Mimi sina uelewa mkubwa sana kwenye baadhi ya masomo kama vile business mathematics, computation, programming na database management. Charles akamwambia Clarence. Hilo nalitambua mzee ya, wala hata usiwaze. Lisa nimekabidhiwa mimi kutoka mikononi mwa dadake, hivyo ni jukumu langu mimi kuwa naye bega kwa bega kwenye masomo. Ombi langu kwako ni moja tu, jitahidi kutunza siri ya huu mchezo ulioomba tu ucheze kwa yule mtoto wa kike. Nimekuheshimu sana mshikaji wangu, na ndio maana nimekubali kuliachia jina langu ulitumie. Fanya juu chini yule mwanamke asijue kwamba wewe sio Clarence mpaka pale nitakapokuwa nimemaliza mchakato mzima wa kumfundisha. Kama atafahamu sasa hivi ataacha kuja kupiga pindi kwa kuwa atatuona kwamba sisi ni wababaishaji. Akiacha kupiga pindi maana yake ni kwamba atafeli mtihani, na kama akifeli basi nitashindwa kumtazama Mary, maana aliniomba sana nimfundishe mdogo wake. Hata huu mchezo tunaocheza nahofia kabisa endapo kama Mary akija kujua. Yaani ni bora waje kujua wakati tumeshamaliza programu yetu ya kumfundisha yule mtoto wake. Na kusaidia shida yako, na mimi nisaidie shida yangu. Hata kama Lisa atakukatalia ombi lako, basi endelea kuishi kama Clarence mpaka pale nitakapomaliza kumfundisha. Clarence aliongea maneno hayo kwenda kwa Chazi. Kwa Clarence, usijali kuhusu hilo. Hakuna kitu kitachoharibika hapa, Chazi akajibu. Upande wa pili, Lisa alifika salama kwenye chumba ambacho alikuwa anaishi na rafiki yake ambaye alikuwa ni mwanafunzi mwenzake wa mwaka wa kwanza na wote walikuwa wanasoma darasa moja. Mara baada ya kufika, Lisa alitoa begi mezani kisha akajilaza kitandani kwa dakika kadhaa huku akijaribu kutafakari baadhi ya matukio yaliyokuwa yametokea muda mfupi uliopita. Baada ya kuwaza kidogo ndipo alipokumbuka kwamba alipewa zawadi mbili na Chazi. Zawadi ya kwanza ilikuwa ni kitabu, ile ya pili hakujua ilikuwa ni kitu gani. Lisa aliinuka chapu kitandani kisha akalifuata begi lake akafungua zip na kutoka na ile bahasha aliyokuwa amepewa na Chazi. Taratibu kabisa mtoto wa kike alifungua bahasha kwa lengo la kutaka kujua kilichomo ndani yake. Mara baada ya kufungua ile bahasha, Lisa alikuta biriani, nyama choma, pizza pamoja na baga. Hivyo vilikuwa ni aina fulani ya vyakula vizuri sana, vitamu na vilikuwa vina gharimu kiasi kikubwa sana cha pesa. Lisa alijikuta na tabasamu baada ya kukutana na zawadi ile. Alifurahi kwa sababu vile vyakula vilikuwa rafiki sana kwenye midomo na matumbo ya wadada wa mjini. Lakini pia licha ya kwamba ile zawadi kumfanya Lisa tabasamu, ila upande wa pili wa shilingi ile zawadi ilimfikirisha sana. Aliwaza na kuwazua ni kwa nini Chazi alikuwa amnunulia zile zawadi. Lisa alihisi Chazi alikuwa na dhamira nyingine kabisa juu yake, ndio maana alianza kumnunulia vizawadi kama vile. Wakati Lisa akiwa anaendelea kutafakari, ghafla aliingia Mary ambaye alikuwa ni dada kwake. Mary alipoingia tu ndani alikutana na ile harufu ya kuvutia ile vyakula. Mdogo wangu. Na leo umeamua kujilipua mazima yani. Yaani pua yangu kwa sasa hivi inanusa harufu ya biriani humu ndani. Mary akaongea. Tulia my dada. Yaani ndo utajua hujui. Mimi leo sina muda wa kula wali wala chips. Na kula zangu kile kitu wewe unapenda. Lisa alimjibu Mary. Ila miujiza kweli kweli. Yaani unakutoa zaidi ya shilingi 20,000 kununua chakula cha mlo mmoja. Ah, upo vizuri kweli mdogo wangu. Ila sasa jichanganye tu malize bomu lako. Mimi sikukopeshi hata shilingi. Utampigia simu dad au kaka Sam. Ila mwenyewe si unajua kabisa walivyokuwa baili wale. Mary aliongea. Tulia dada, kaa kwa kutulia, usafishe tumbo leo. Hiki chakula sijanunua kwa pesa yangu bali nimenunuliwa. Lisa alimjibu Mary. Wow. Usiniambie kwamba eti nimempata shemeji tayari.
Wakati ulisema kwamba hutaki kabisa mahusiano hapa chuo. Kwa shemeji yangu ndo amekununulia eti? Mary akamuuliza mdogo wake. Hamna dada, sio shemeji yako bwana. Clarence ndo amenunulia. Lisa akamjibu Mary. Ah, wewe sio kweli. Yaani Clarence atoe pesa yake mfukoni akununulie chakula cha gharama kama hiko? Clarence huyu namjua mimi au kuna mwingine? Yaani Clarence wa kutoa zaidi ya shilingi 20,000 kwa ajili ya kununulia chakula wewe tu. Hapo umenipiga na kitu kizito mdogo wangu. Yaani umenidanganya kwa marefu na mapana. Mary akaongea. Sasa kwa nini kudanganya dada? Huo ndio ukweli. Kama uamini basi muulize. Angoja nimpigie nimshukuru, alafu naweka loudspeaker ili uamini kupitia sauti yake. Lisa aliongea kisha akachukua simu kwa lengo la kumpigia Charles ambaye alimjua kama ndo Clarence. Sasa ubaya ni kwamba Mary alikuwa anaifahamu namba ya simu ya Clarence na pia alikuwa anaijua vizuri sana sauti ya mtaalamu. Eh bana. Basi ya mambo yatakaje? Aliuliza Clarence, nafikiri mchezo utadumu. Ngoja tuone mchezo unavyokuwa umekaa hapo msikilizaji. Baada ya Charles kupokea simu badala ya Clarence na kuanza kujipaisha pale. Tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji, kwa ni sehemu ya 3. Tunzi ni Heri Souza. Director Wen ndo msimuliaji. Ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho kabisa msikilizaji. Kama unatumia iPhone check kupitia 0677062012 ujipatie simulizi tamu kweli kweli inayoitwa This is I Miss You, yani kwamba ninakukumbuka. I miss you.